Aisee, katika tamthilia ya Bomba ya Dunia mambo yanazidi kupamba moto, sijui nini ambacho kitajiri, lakini kwa tukio hili ambalo tumeweza kuliona Manyanya ameweza kulifanya, na unahisi kwamba je, Manyanya ikitokea Kawina mume wake na Leila ameweza kuwafumania katika situation hiyo, unahisi Manyanya atajieleza nini au nini ambacho ataweza kukizungumza? Lakini tunaona this time kwamba Manyanya kama uvumilivu umemshinda, ameamua kufanya maamuzi yake hivyo, na ni kwa sababu kama vile mdada bwana ameweza kushtua vilivyolala bwana ise hatari. Aisee, mambo yanazidi kupamba moto katika tamthilia ya Bomba ya Dunia. Lakini pia nikukumbusha kama bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa, usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia gusa alama notification kwa kwanza kupata video zetu kila siku. You heard? Ai bwana, tunaendelea na tamthilia ya Bomba ya Dunia. Eh bwana, mambo yanazidi kupamba moto katika tamthilia hii bomba. Tunaona mambo makubwa yanaendelea katika tamthilia bomba hii, lakini kubwa zaidi tunaona ni kwamba kwa upande wa Manyanya bwana tumeweza kuona, lakini baada ya tukio lile la mwisho ambalo tuliweza kuliona Manyanya baada ya kufumaniwa au kufumwa akiwa na lile hotpot la ndani la nyumba ya Manyanya katika geto lake. Baada ya hapo bwana Kawina akauliza vipi ile hotpot imefikaje humu ndani? Bwana sijajua huyo bibie aliweza kujua vipi au ni kwa nini au aliwaza nini mpaka kujikuta kauli ile ile ambayo aliweza kuisema Manyanya akazungumza na yeye, sijui yani amefahamu vipi au aliwaza nini sijui. Lakini baada ya Kawina kumuuliza vipi hotpot imefikaje humu ndani, Leila akawa amejibu kwamba hii hotpot niliitupa tu kwa sababu niliona kama imeharibika. Basi baada ya hapo bwana, kidogo pressure ikashuka kwa Kawina, akawa kidogo hana hofu, akamwambia basi nikuombe usirudie tena kutupa, kwa sababu kama kimfano ile godoro tungelitupa lisingemstili hapa Manyanya, lakini anytime basi sio unatupa, lakini wewe unatunza kwamba itakuja kutoa msaada kwa hapo baadaye. Sasa tunaona situation ambayo iliyoko hapa kwamba tulijiuliza kwamba ili bomu vipi Manyanya ataliepukaje, lakini tunaona bwana Manyanya bado ana bahati. Lakini tukirudi kwa upande wa Cindy, naye tunaona mambo ni fire, mambo ni moto bwana, anaendelea kuenjoy na kula bata na kusapoti mpenzi wake kwa kumpatia pesa za kwenda kuweza kufungua mradi. Lakini tunaona bwana bibi Leila baada ya hapo aliweza kuja kumuona Manyanya na kuweza kumletea chakula. Akamwambia aisee, nimekuletea chakula hiki hapa ule. Manyanya akamwambia hapana, nimeshakwambia nimeshiba, sitaki chakula. Akamwambia okay, basi kama hutaki umeshazoea kila siku tu mpaka tunagombana ili ndo ule. Akamwambia chakula hicho hapo kula. Hotpot hiyo sahani nitajia baada ya muda. Kwa kula chakula hiko nitajia baada ya muda. Baada hapo yule bwana karudi zake ndani. Manyanya anabaki anashangaa, anajiuliza, no, bibie vipi? Bibie se haelewi, anajaribu kutafakari na kumfikiria huyo mrembo. Unajua Leila si haba, yani ni mtoto fulani sura, mtoto fulani ambaye kiufupi, yani sijui, yani nisungumzieje, mtoto fulani ambaye ni mzuri, pisi fulani ya kwenda, unajua. Kwa hiyo katika mazingira hayo tunaona, sijajua nini ambacho kitatokea, lakini tunarudi kwa upande wa pili ambapo tunakutana na Violet akiwa na rafiki zake, akiwa na Sekela na wengine, lakini tunaona kwa kitu ambacho kimeweza kutokea hapa katikati kwamba waliweza kutoka out kwa ajili ya kuenjoy na kufurahia na kupiga stori zao, lakini tunaona bwana bidada kama wako na plani ya kufanya kitu kwa Violet. Sasa sijajua labda Sekela ndio anataka kutimiza mpango alioagizwa na Mwanji ili aweze Mwanji kuweza kutimiza tena haja zake. Na je, unahisi kwamba itakuwaje? Kwamba je, Violet baada ya kufanyiwa kitendo chochote kibaya kwa upande wake na Mwanji, nini ataamua kukifanya na hatua gani ataifanya? Kwa sababu kwa upande wake mwanzoni aliweza kutoa kauli ngumu na baada ya hapo akamrudia tena rafiki yake ambaye ni Sekela. Lakini tunaona Sekela bwana, kwa upande wa Violet bado ni snitch wa hatari na snitch ambaye ni mbaya sana. Sasa sijui itakuwaje na Violet nini atakifanya, na je, vipi kuhusu hiki ambacho kati ya Leila na Manyanya ambacho wameamua kukianzisha, itakuwaje kama Kawina atawafumania katika nyumba, na je nini ambacho kitatokea? Kiufupi kuna mambo makubwa tunaona. Babu naye anaendelea kumganda Mima kwa upande wake, anajitahidi kuendelea kupambana kuona ni namna gani ambavyo anaweza kumpata mrembo, na amenogewa baada ya kuonjeshwa bwana asali, kanogewa.
Lakini sijui nini ambacho kitatokea na kujiri bwana, isee ni hatari katika tamthilia bomba ya Dunia. Lakini cha msingi endelea kubaki na sisi na endelee kufuatilia, utaweza kupata majibu yote hapa hapa. Lakini hivi karibuni tamthilia bomba hii episode inayofuata inakwenda kutoka na majibu tutakwenda kuyapata kwamba nini ambacho kitajiri na kutokea katika tamthilia hii bomba hii ya Dunia. Unahisi Manyanya atapona na nini ambacho kitamkuta? Na je, vipi kwa upande wa Leila, watafumaniwa je? Kwa sababu mazingira tunaona ya Manyanya katika geto lake lilivyo, kiufupi halina siri yoyote, lakini tunaona the way ambavyo bidada au mrembo Leila anatumia kile kubwa kucheza michezo yake. Sasa sijui nini ambacho kitatokea, lakini tusubiri tuone katika episode bomba ya Dunia tuweze kuona na majibu tutaweza kuyapata kwamba nini ambacho kitajiri na kita happen katika tamthilia hii bomba. Lakini tunaona kwamba mambo makubwa yanazidi yanakuja, na tunasema katika msemo kwamba yajayo yanafurahisha. Aisee, usipitwe. Kiufupi, mwanzoni tamthilia ya Dunia ilikuwa imepoa fulani, lakini sasa hivi kama inaanza kuchangamka zaidi kwa kila episode inapopita inapita na maswali mengi, na hakuna ambaye hatamani kuona episode inayofuata nini ambacho kitatokea. Kama sasa hivi ambacho kimeweza kutokea kwamba tunaona kwamba Leila bwana mwamba bwana akampandisha juu juu, akashindwa kuvumilia, mambo yamempanda, au unasema ile midada imempanda. Sasa sijui nini ambacho atakifanya kwa Leila na nini ambacho kitatokea, na je itakuwaje kama ndio wameanza mahusiano kwa staili hiyo, na nini ambacho kitatokea kwa upande wa Manyanya na Leila, itakuwaje kwa mume wake ambaye ni Kawina, sijui. Lakini hem, tusubiri tuendelee kuangalia tamthilia ya bomba ya Dunia, then majibu tutakwenda kuipata hapa hapa. Usipitwe na video nyingine mpya ambayo tutakuletea katika tamthilia hii bomba ya Dunia yajayo yanafurahisha. And tutaendelea kusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika tamthilia bomba ya Dunia. Mambo ni moto, mambo ni moto, usipitwe kabisa na hii episode ambayo inakuja na inajiri. Kiufupi, kuna mambo mengi ambayo yanazidi kutokea humu ndani. Tunaona bidada naye mjui amezitumiaje, anajikuta kuna vitu anavifanya afu ye mwenyewe haelewi ni kwa nini amevifanya na amevifanya muda gani. Kwa hiyo ni vitu na maswali ambayo yanazidi kumchanganya bwana. Sasa kwa upande wa Mudi bwana, bidada anajaribu kuongea na Mudi, wakati huo anamwambia anatamani kupafahamu kwake akamsaidie kazi, kwa sababu wanaume hawajui kufanya kazi vizuri au usafi vizuri. Mudi atamwambia hapana bwana, mimi haina shida wala hata sina vitu vingi tu nitafika nafanya mwenyewe. Lakini baada ya hapo bidada bwana, dada yake anatokea ndani naye anamwambia bwana, ni sahihi kabisa anachokisema hapa kwamba inatakiwa twende tupafahamu kwenu. Lakini tunajua kwamba hawa dada wote bwana wawili wanampenda Mudi, yani kuna viashiria fulani vya kuonesha kumtamani Mudi. Sasa sijui itakuwaje. Je, unahisi Mudi atamchagua nani, atamwacha nani? Hem, tusubiri katika tamthilia ya bomba ya Dunia tuweze kupata majibu humu humu ndani bwana. Usiondoke. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa, subscribe hapa ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia tunarudi kwa upande wa Cindy ambapo wakati wake anaendelea kuongea na mhudumu wa guest ambapo alipofikia. Kwa hiyo mambo ni moto katika tamthilia ya bomba ya Dunia bwana. Mudi bwana, wadada wote wawili wanataka wakapaone kwake. Sasa sijui nini ambacho kitatokea baada ya hapo, na je, ikitokea kwamba kati yao mmoja ameweza kumfuata Mudi kwake, itatokea Mudi nini atakifanya? Kwa sababu wote wanaonyesha viashiria vya kumpenda Mudi au vya kumtamani Mudi. Sijui nini ambacho kitatokea, lakini hem, tuambie kwenye comment yako. Kwa mfano Mudi labda angekuwa ni wakati ambao anafanya chaguo, ungemshauri angefanya chaguo akamchagua nani katika hao wadada wawili au ndugu wawili ambao wametokea kumpenda kijana mmoja? Kitu tunafahamu dada yake mkubwa anatoka na yule kibosi kibabu. Sasa sijui nini ambacho kitatokea, lakini pia tunarudi kwa upande wa Manyanya ambapo tunakutana na Manyanya baada ya situation nyingi ambazo zimetokea kwa sababu ya mke wake na Kawina au Leila. Tunaona Manyanya yuko katika feelings zito akiendelea kukumbuka moments za kati ya wapenzi wake au kati ya mke wake, akijaribu kukumbuka vitu vingi sana ambavyo amevyopitia katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa tunaona namna gani ambavyo jamaa au Manyanya namna anaendelea kupitia feelings na kujaribu kukumbuka moment ambazo aliweza kupitia na namna ambavyo katika watu ambao aliweza kuwapenda na maumivu na vitu hivi na vile, ila lakini tunakumbuka yote ni kwa sababu ya Leila. Bwana alikuwa katika feelings nzito, lakini baada ya hapo bidada anatokea nje, anakuja nje, anajitahidi kumshawishi au kumuita Manyanya, lakini Manyanya anaonekana yuko katika feeling za mbali sana. Bwana, wakati huo sasa tunakutana na Mwanji Boy. Mwanji Boy, Mwanji Boy. Mwanji Boy bwana yuko na Sekela wakiendelea kuzungumza. Tunaona Wakati huo akaendelea kuzungumza na Sekela. Sekela akijitahidi kumwambia bwana, nisikilize, nahitaji kuzungumza nawe, lakini bado Mwanji ameshindwa kumuelewa. Lakini tunarudi kwa upande wa pili tena, tunakutana na Manyanya sasa. Manyanya wakati huo akiendelea kuendelea kufikiri au akiendelea ku feelings zake na kuendelea kutafakari na kuweza kukumbuka vitu vingi. Lakini wakati huo baada bidada kuendelea kumsemesha sana Manyanya, bidada akasema mimi narudi zangu ndani. Manyanya akaamka akamwambia, baada ya kuamka bwana, mwamba ameamka akiwa amefura vibaya mno, akiwa amejaa sumu, anaweza kumwambia ukweli. Lakini pia kwa Manji Boy naye huku bwana, naye anahitaji tena kuweza kulipata tunda kutoka kwa Violet, kwamba at least apate nafasi tena ya kuweza kumuona au kuweza kufanya mapenzi tena na Violet amemisi. Sasa sijui nini ambacho kitatokea, na je, Mwanji atafanikiwa kumpata tena Violet kama mchezo aliofanya mwanzo, au nini ambacho kitatokea na Sekela? Wakati huo tunakumbuka amesha ambiwa maneno makali sana na Violet na mpaka kufikia wakati ambao Violet anataka kuvunja urafiki wao. Sasa nini ambacho kitatokea? Je, Sekela atafanya hicho Mwanji alichomwagiza au nini ambacho atakifanya? Lakini pia tutarudi kwa upande wa pili ambapo tunakutana na Manyanya wakati akiendelea kuzungumza na Leila au mke wake Kawina, akijaribu kumwambia kwamba mimi bwana, usinione hivi au najitahidi kukukwepa ni kwa sababu na sihitaji kuingia katika swala la mahusiano. Mimi ni chizi, yani nikiingia kwenye mahusiano yani mimi ni yani sijui hata nisemeje, yani mimi ni mtu fulani ambaye yani sielewi, yani nikishaingia humo sielewi, sisikii. Sasa mimi ninachofia na kuogopa ni kwamba ni wewe siku moja wote tukaja tukapoteza kitu tulichonacho. Mbona nikiangalia mchizi au mume wako anakupenda sana, kwa nini usibaki na mume wako? Na kwa nini ukawa unaniangalia mimi? Naomba niache, achana na mimi kabisa. Mimi najijua mimi ni chizi. Yani kusema naingia kwenye uwanja au katika swala la mapenzi, mimi napenda vibaya na nikipenda nimependa, huwa sisikii na sioni chochote. Do, I say ni hatari. Bidada, je, unahisi itakuwaje? Lakini tunaona bidada naye anazidi kuwa na msimamo hatari na sijui nini ambacho kitaweza kujiri na kutokea. Lakini bwana, tamthilia Bomba ya Dunia, mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa ni fire fire. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hatujui nini ambacho kitatokea katika pande hizi. Bwana, bidada anaendelea kumsikilizia. Lakini tukiangalia motion au moment za mrembo hapa Leila, anaonyesha kwamba hayo maswala kwake kama anayapokea kawaida, yani anachukulia poa zaidi, na tunaona kwamba Manyanya anaongea kwa uchungu mkubwa zaidi, yani anaongea kwa uchungu sana na anahitaji wala hahitaji mazoea yoyote na yeye, na ajitahidi abaki na mume wake na yeye amuhitaji. Kiufupi ni kwa sababu anaogopa akiingia katika hilo dimbwi hawezi kutoka kirahisi hivyo, anajijua mwenyewe. Anamwambia mimi nimeshakuwa na mahusiano, najua nimeumia kwenye mahusiano, naelewa. Lakini dada anamwambia hapana, yani kwa muda ambao niliofikia hayo maneno ingetakiwa yaseme mwanzo. Mimi ninachojua kuhusu wewe, mimi ninakupenda wewe peke yako. Manyanya kabaki anashangaa tu. Bwana, hii ni hatari sasa kwa upande wa Manyanya. Sijui nini ambacho kitatokea wala kujiri, kwa sababu mambo yamezidi kubamba moto, mambo yamezidi kuwa makubwa. Bidada amesema yeye anampenda yeye peke yake. Sasa sijui na mume wake hampendi au vipi. Lakini tunarudi kwa upande wa pili ambapo tunakutana na mke wa Madevu, wakati huo akiwa anaongea na Kigogo mwaga pesa ambaye wakati wote amekuwa ni mtu wa kwanza au kuwa mbele kumsaidia mke wake na Madevu. Ameweza kukutana naye maeneo, akawa anajaribu kuendelea kuzungumza naye na wakati huo akamuomba radhi na kumuomba msamaha. Lakini tunarudi upande wa pili bwana, Uswahilini, ambapo tunakutana na familia ya Majanga au timu ya wapangaji ambao mambo ni moto, ni heka heka, watu waliochanganyikiwa. Aisee, ni hatari. Lakini tunaona tunakutana na Mima bana, baada ya katika episode iliyopita tuliweza kuona Mima aliweza kutoka na yule mzee.
Kama tuliweza kuona kwamba mzee aliweza kufika nyumbani kwa kina Mima moja kwa moja maeneo ya, lakini pia tunakutana
Baada ya hapo mzee akawa kama amechanganyikiwa bana. Tunaona mzee ameweza kutimba nyumbani. Kutana na upande wa pili bosi Kibosi mwaga pesa, wakati huo yuko na mke wake na Madevu akijaribu kuzungumza, lakini mke wake na Madevu akijitahidi kumwomba msamaha kwa yote ambayo aliweza kutokea. Ni kwamba ni swala la kutokuelewana tu, hakuweza kuelewana. Lakini pia tunamuona Kigogo naye anasema bwana ni hivyo, lakini nafikiri mimi sina shida. Lakini tunaona bidada kama anajaribu kujitetea kwa upande wake, lakini pia lile kosa ambalo alilifanya kipindi kile la kuweza kumshika katika sehemu zake kipindi kile kuweza kumpapasa mke wake na Madevu. Madevu kama ameamua kulipotezea kwa sababu ya misaada ambayo Mwamba ameweza kuitoa kwa upande wake. Haijalishi kwamba alionyesha Kumkatalia na kuto kuhitaji mawasiliano yake, lakini aliweza kumsupport na kuweza kumsaidia mume wake. Na wakati huo bidada akaendelea kujiuliza ni kitu gani ambacho atamlipa Mwamba, lakini anajiuliza kwa misaada yote na vitu ambavyo alivyoweza kumsaidia atamlipa nini. Wakati huo haelewi nini ambacho anaweza kumlipa. Sasa sijajua mwisho wake itakuwaje katika tamthilia ya Bomba ya Dunia, lakini tuendelee kusubiri tuone mwisho wake itakuwaje. Bidada atarainika na kuweza kutimiza ambacho kigogo au kibosi ile anakihitaji au nini kitatokea. Lakini pia kwa upande wa Mima bwana, mzee wa watu bwana anahitaji kumuoa Mima, lakini Mima anasema bwana, mimi sitaki, sihitaji kuolewa mimi. Aliyekwambia nataka kuolewa nani bwana? Mzee wa watu mpaka anapiga magoti, lakini hata mwishoni bwana, jamaa anamwambia hapana, acha kutudhalilisha bwana, hizo ni kujidhalilisha, wewe ni mzee bwana, hebu achana naye, ondoka. Wanamnyanyua mzee wa watu wanaondoka. Lakini pia tunamuona Kawina bwana, usiku huo anaenda kumtembelea Manyanya katika geto lake. Lakini baada ya kutiatia story naye bwana, anageuka kuna kule bwana, si anaona ripoti ambayo ni ya ndani kwake. Hatari. Baada hapo bwana Kawina anauliza, vipi hiyo ripoti imefikaje humu ndani? Imefikaje humu ndani hiyo ripoti? Manyanya bwana anajing'ata ng'ata huko na kule, anatafakari nini cha kusema, lakini Manyanya bwana anaamua kumwambia kumbe bwana hiyo ripoti bwana ilifika humu ndani baada niliweza kuiona mke wako akiwa ameitupa kwenye dustbin, ndo nikawa nimeichukua kwa ajili ya kutumia kwa sababu nilikuwa sina hotpot na chakula kilikuwa kinapoa. Baada hapo bwana mwamba anajalizika, akaamua kumuita mke wake Leila, Leila. Mke wa wife wake bwana Leila bwana akawa amefika pale. Baada ya kufika akamuuliza, sasa unahisi ni jibu gani Leila atajibu na nini ambacho kitatokea? Tusubiri tuone. Mtazamaji wetu, tuandikie comment yako. Je, unatamani kuona nini kinajiri au nini kinatokea kwa upande wa Manyanya? Je, Manyanya siri yake itavuja au siri itaendelea kuwa siri sirini? Sijui. Tuendelea kusubiri ili tamthilia ya Bomba ya Dunia, lakini tunaona katika episodi zinazokuja mambo yanazidi kuwa makubwa na mambo yanazidi kupamba moto. Sijui nini ambacho kitajiri. Je, Manyanya atafumaniwa au itakuwaje? Na je, vipi kwa upande wa Mudi, atamchagua nani kati ya mabibi wawili? Na je, vipi kuhusu kwa upande wa Mima ambaye mzee wa watu ametokea kumganda kama roba? Unahisi Mima atafanya nini na maamuzi gani atayafanya? Lakini tunaona kwa upande wake kama vile mambo yamemfika kooni. Mzee wa watu bwana halali mpaka usiku anamfukuzia Mima. Ni hatari, sijui. Hebu tuandikie katika comment yetu, kwenye comment yako kwamba je, unatamani kuona nini kinatokea katika tamthilia au katika episode inayofuata? Je, Manyanya aendelee na bibie hicho alichokianzisha au Manyanya aendelee kukaza kama mwanzo? Lakini tunaona mpaka sasa kwamba uvumilivu umemshinda, yaani tukizungumzia ile mambo yamemfika hapa ndio sasa hivi. Sasa sijui atamfanya nini Leila na nini ambacho kitatokea. Tusubiri tuone katika episode inayofuata, majibu tutakwenda kuyapata hivi karibuni. Cha msingi endelea kubaki na kusubiri. Hivi karibuni tutakuletea majibu hapa hapa. Hivi karibuni inatoka episode inayofuata ni tamthilia Bomba ya Dunia Season 2. Hebu tuendelea kusubiri katika episode inayofuata, majibu tukaenda kuyapata episode ya 22, majibu utayapata hapa hapa episode inayofuata. Aise, bwana, usipite na tamthilia ya Bomba hii ya Dunia, majibu tutakwenda kuyapata. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa, usiache kusubscribe katika channel yetu pendwa hii tuweze kwa kuanza kupata video zetu kila siku. Bwana, mambo ni moto, Manyanya Kawina hatari.